Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kuendelea kutujalia uhai na ni kwa neema zake leo tuko hapa kutekeleza shughuli hii muhimu ya uzinduzi wa kituo chetu cha redio cha Gold FM. Pili, napenda kukushukuru wewe Mheshimiwa mgeni rasmi pamoja na viongozi wengine ulioongozana nao kwa kukubali mwaliko wetu, kwani kwa kufanya hivi umedhihirisha wazi na kwa vitendo kwamba wewe ni waziri wa habari ambaye unavijali vyombo vyote vya habari na umelenga kuvihudumia kwa usawa. Tunashukuru sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, Gold FM ni redio mpya ya kibiashara ambayo ilianzishwa chini ya kampuni ya Neptune Media Limited na kuanza rasmi kurusha matangazo yake Juni 9 mwaka 2021 ikiwa na makao yake makuu hapa hapa manispaa ya Kahama. Na mchakato wa kuanzishwa kwa redio hii ulianza zaidi ya miaka mitatu iliyopita na hatimaye mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 8, tukapata kibali cha ujenzi kutoka Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ambapo tulianza na mchakato wa ununuzi wa vifaa na hatimaye kukamilisha ufungaji mwezi wa 4 mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, redio yetu ilipata rasmi leseni yake ya utangazaji ilikuwa ni Julai 5 mwaka huu na kufanikiwa kuanza baadhi ya vipindi vyetu tangu Julai 26 na bado tunaendelea na uzinduzi wa vipindi vingine. Ujenzi wa Gold FM mpaka sasa umetumia zaidi ya shilingi milioni 200 na tumefanikiwa kutoa ajira kwa vijana 12 wa Kitanzania kama ambavyo umeona hapa mbele yako, na malengo yetu ni kutoa ajira kwa vijana zaidi kulingana na ukuaji wa redio yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Gold FM inasikika vizuri katika wilaya ya Kahama ikiwa ni pamoja na halmashauri zake ambazo ni Kahama mji. Tunasikika vizuri katika halmashauri ya Ushetu na Msalala, lakini pia tunasikika vizuri Shinyanga vijijini na baadhi ya maeneo ya manispaa ya Shinyanga. Pia tunasikika vizuri katika wilaya za Mbogwe, tunasikika vizuri Bukombe, Geita mjini mkoani Geita na katika baadhi ya maeneo ya wilaya ya Uyui, Kaliua, Urambo na Nzega mkoani Tabora, na tunasikika katika baadhi ya maeneo ya wilaya za Biharamulo huko na Ngara mkoani Kagera. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa tunatarajia kuiomba Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kutupatia kibali cha kuongeza usikivu katika maeneo mengine ya mkoa wetu wa Shinyanga ikiwemo ndani ya manispaa ya Shinyanga ili kuwafikia wasikilizaji wetu wote kwa ubora, lakini pia kukidhi kiu ya upatikanaji wa taarifa. Lakini pia tunatarajia katika kipindi cha miaka mitatu tuwe tumewafikia wasikilizaji wa mikoa zaidi ya 5 ya kanda ya Ziwa, na malengo yetu ni kuwa kituo kikubwa na bora cha matangazo katika ukanda huu wa Ziwa. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, dhamira ya Gold FM ni kuelimisha na kuishawishi jamii kutumia redio kama jukwaa la upatikanaji na usambazaji wa taarifa zao kwa haraka, lakini pia pamoja na kuhakikisha kwamba maudhui yanayotolewa yanazingatia maadili na kulenga ustawi wa jamii. Maono ama dira yetu ni kutoa taarifa za kuaminika zisizo na upendeleo, lakini pia kuihudumia jamii kwa kuipatia maudhui ambayo yatakuza maendeleo kwa haraka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kila penye mafanikio tunasema hapakosi changamoto. Ni ukweli kwamba kwa sasa muziki wa Tanzania umekuwa sana ukilinganisha na nchi zingine Afrika Mashariki na Kati, na hii ni kutokana na vyombo vya habari kuwakuza wanamuziki wetu na kuwapa jukwaa la kutosha la muziki wao kusikika vizuri. Lakini kwa sasa kuna rasimu ya sheria, tunasema ni rasimu ya sheria mpya ambayo inaelekeza sisi vyombo vya habari kuwalipa wasanii kwa asilimia fulani kila mwaka kutokana na nyimbo ambazo tunazirusha hewani. Jambo hili Mheshimiwa mgeni rasmi, tungeiomba wizara yako, BASATA na TCRA kuliangalia upya kutokana na redio hizi hasa local radio hazipo vizuri kiuchumi. Ikiwezekana kusiwe na utaratibu huu wa malipo kama itakupendeza. Lakini Tengenezwe utaratibu angalau tuendelee kuwa daraja la kuwasaidia wasanii wetu kuweza kukua zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sasa tupo katika jengo la kupanga. Hili ni ombi pia. Tupo katika jengo la kupanga, lakini malengo yetu ni kujenga jengo letu binafsi. Lakini bado tunakabiliwa na changamoto ya kupata eneo katikati ya manispaa ya Kahama. Kwa hiyo ombi letu kwetu, kwa sababu upo hapa waziri wetu mwenye dhamana hiyo, mkuu wa wilaya yuko hapa, tunaomba tuombe, na ikikupendeza basi serikali iweze kutupatia eneo katikati ya mji ili tuweze kufanya uwekezaji na tuweze kuendelea kuihudumia jamii. Nina imani kwa jina la Yesu tatujibu vizuri. Lakini mwisho napenda kutoa shukrani kwa wizara yako na mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kwa kutuamini na kutupatia leseni ya utangazaji, na kwa kipekee kabisa tunapenda kumshukuru meneja TCRA kanda ya Ziwa, Gold FM tumezoea kumuita baba mkubwa. Tunashukuru sana. Lakini pia tunamshukuru mkuu wetu wa mkoa wa Shinyanga, ndiye alituzindulia kipindi cha kwanza cha Gold FM. Tunamshukuru sana. Wakuu wote wa wilaya za mkoa wa Shinyanga na mamlaka zote za serikali kwa ujumla kwa ushirikiano mkubwa ambao mnatupatia. Nasi kama Gold FM tunaahidi kwamba tutaitendea haki kwa kuhakikisha kwamba tunazingatia maadili pamoja na weledi. Kadhalika natoa shukrani kwa wananchi wa wilaya ya Kahama, mkoani Shinyanga na maeneo jirani kwa ujumla, kwa sababu tulivyobisha hodi walitupokea vyema kwa kishindo kikubwa, na napenda kuwasihi kwamba waendelee kuisikiliza Gold FM kupitia masafa yetu ya 88.7. Tunawaahidi kwamba mambo mengine mazuri yanakuja. 88.7 tunasema baba kaingia mjini. Asanteni sana.
Makofi mengi sana na shangwe kwa mkurugenzi.